Pengine kuna watu ambao tunakutana nao kwenye maisha yetu haya tunayoishi ya kila siku na hatujui ni wapi walipoweza kutoka. Tunakutana nao tu tayari wameshakwisha kufanikiwa. Nafikiri unamfahamu vizuri digital manager wa klabu ya Young Africans Bwana Privaldinho, na inawezekana wengi wetu tumeanza kumjua na kumsikia alipokuwa akisikika kwenye maiki za Clouds FM kupitia vipindi vya michezo vya media hiyo. Sasa Privaldinho jana ameshare ujumbe kidogo ambao ulikuwa umelenga katika kumshukuru sana mtangazaji na mchambuzi wa Clouds FM Bwana Shaffih Dauda kwa ambako ameweza kumtoa. Sasa sikiliza kwa umakini kile ambacho aliweza kukiandika Privaldinho, na nukuu: "Ni bora usahau unapokwenda kuliko kusahau ulipotoka. Wengi tumekuja mjini bila simu ya kaka, baba mdogo, shangazi wala mjomba. Tumekuja tukiwa na ndoto. Ni rahisi sana kuyajadili mafanikio ya mtu kwa muda wa dakika, hata kama huyo mtu aliyatengeneza kwa miaka mingi. Priva leo hajakurupuka alipo, kuna mahala alipita, akaaminiwa, akavumiliwa na kupewa muda. Asante Godfather, Mungu akubariki na akuongoze. Nakumbuka sana kauli yako, fanya kazi, mafanikio hayaji, unayatafuta. Usifanye jambo kama lilivyo, lifanye liwe na utofauti. Usikubali ukawaida, kila siku fanya jambo jipya. Heri ya kuzaliwa, Mungu akupe maisha marefu yenye neema na baraka kwako na kwa familia yako. Uliwahi kunisaidia kwenda Afrika Kusini, ukaniambia next time inabidi uende kwa jitihada zako. Yes, kwa mara ya pili tumekutana Afrika Kusini, kila mtu akiwa na shughuli tofauti. Bila shaka Mungu akitujalia tutakutana maeneo tofauti tofauti." Akammention Shaffih Dauda Godfather. Thank you. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo utakuwa unafahamu moja ya watu ambao walimshika mkono Bwana Privaldinho katika kuzitimiza ndoto zake mpaka leo tunamtambua kama digital manager wa klabu ya Young Africans ambao ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara. Niseme asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi usiache kusubscribe katika chaneli hii ya Wolves Sports. Jina langu mimi ni Florence Renatus.